Mandela he.
Bendi ya Satori kutoka Afrika Kusini imewasili mjini Berlin siku moja tu kabla ya kupanda jukwani katika kanisa kubwa kabisa la Kiinjili nchini Ujerumani. Hili litakuwa tamasha lao kubwa kwa kumbukumbu ya hayati Nelson Mandela.
Labda itatubidi kuimba kwa sauti ya chini kwa sababu sauti husambaa. Itagonga kuta na kurudi, hivyo haitapendeza.
Tuna vipaza sauti viwili tu, hatuhitaji vipaza sauti vya kawaida kwa sababu mawimbi ya sauti husafiri. Vidhibiti sauti katika ukumbi huu vitakuwa vya kipekee.
Tulifanya tamasha katika kanisa la Desmond Tutu St George Cathedral mjini Cape Town na sauti ilikuwa ya kipekee, lakini kanisa hili ni kubwa mara 10 ya lile.
Bendi hii ya Afrika Kusini ni kama ya kifamilia. Lisa na Zara na dada zake pamoja na mjomba wao Ashley ambaye ni mpiga saksafoni. Anayeiwakilisha bendi hii ni Mmarekani Ron Williams. Kabla ya tamasha anakagua ukubwa wa eneo.
The acoustics can be difficult.
Huenda kudhibiti sauti ikawa ngumu kwa sababu jengo ni kubwa.
You hear the ha, ho.
Utasikia ha, hu na midundo ya ngoma na ala asili ya Afrika Kusini.
We have typical South African.
Kidogo inaweza kuwa
It might be, a little bit.
Wajua, lakini itapendeza, itakuwa ya kiasilia.
It's a natural amplification.
Bendi ya Satori ina uhusiano maalum na Mandela. Ashley ambaye ni mwasisi wa bendi hii alikuwa rafiki wa zamani wa Nelson Mandela. Alishiriki vita dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, lakini Mandela alimshawishi kuwa unaweza kupigana bila kubeba silaha.
I chose to work in the diplomatic arena.
Niliamua kufanya kazi katika jukwaa la kidiplomasia nikiwaelimisha raia wa Ulaya kuhusu ubaguzi wa rangi ili wajiunge nasi kuushinda, na hiyo imekuwa historia yangu. Ninavutiwa na Mandela kwa kupitia njia hiyo. Ninafikiri ulikuwa mchango mkubwa kwa kubadilisha mtizamo wa serikali ya ubaguzi wa rangi.
Of the apartheid government.
Zara Ali alikuwa na umri wa miaka 5 wakati Mandela alianza urais. Ingawa yeye na dada yake ni wadogo mno kukumbuka maisha yalivyokuwa, wanamchukulia Mandela kama mfano wa kuigwa.
Especially in today's climate, social climate.
Hasa hasa katika mazingira ya leo ya kijamii, ni muhimu kukumbuka misingi aliyopigania maishani.
Which he sacrificed most of his life.
For me, what stuck out the most was
Kwangu mimi kilichokuwa muhimu sana ni fursa. Elimu kwangu iliniwezesha kusafiri ulimwenguni nikifanya kile nikipendacho, kuwa na uhuru wa kuongea na kuchagua.
Freedom of speech, choice.
Jioni hiyo katika ukumbi wa kanisa la Berlin, bendi hii iko jukwani kumkumbuka shujaa huyo aliyeleta amani ya Afrika Kusini, na njia bora ya kufanya hivyo ni kwa kucheza muziki aliyopenda, Township Soul, Blues na Jazz.
On the highest mountain, heaven is not so far. Not so far. One moment you're in glory, but only God makes stars. Only God makes stars.
Kuna baadhi ya watu wabaya duniani na tunatumai tu kuwa ujumbe wa Mandela hautatoweka, kwamba mtu hata usahau. Hapaswi kutupwa katika jalala la historia. Katu hapaswi.
Ikiwa bendi ya Satori inaweza kusaidia kwa namna yoyote, basi hakuna hatari ya kufanya hivyo.